Musa aliomba kibali cha Farao Israeli watoke Misri. Anaomba kila siku. Anaenda kila siku kwa Farao. Alienda several time Haruni na Musa mbele ya Farao. Wanaomba Israeli watoke. Wape watu wangu ruhusa. Bwana asema watoe watu hao. Musa wakati anaomba watu watoke Israeli, watoke Misri, Mungu alikuwa anataka Israeli waende Kanani, nchi ya ahadi. Kwa hiyo Musa akiomba, mbingu zinasimama kwenye, kwa sababu ni heavens demand. Farao akajitahidi kuzuia. Huwezi kupambana na muombaji. Bahari ya Shamu iligawanyika mbele ya Farao na Musa. Farao akafikiri apite na magari ya chuma awafikie Waisraeli. Heavens demand. Kulikuwa kuna wamama wajawazito, kulikuwa kuna watoto wameondoka na bata zao, wameondoka na mbuzi zao, wameondoka na vitu vyao, wanatembea kwa miguu ndani ya maji ya bahari. Wale wa Misri wanatembea na magari ya chuma, wanajaribu kupambana na muombaji ambaye nyuma yake kuna heavens demand. Yaani hiyo habari achana nayo. Walitembea usiku kucha, wao wanaenda kwa magari ya chuma, na hawa mama wajawazito wanaenda kwa miguu, na watoto wachanga wanaenda kwa miguu, na watu wamebeba mizigo. Walitembea usiku kucha, hawakuwakuta. Kwa nini? Lile wingu lilienda likakaa nyuma ya Israeli. Alafu Mungu akatuma makenika, malaika ambao huko mbinguni wanakaga garage, walio na maspana, wakafungua matairi yote yakaanza kwenda anti-clockwise. Mbingu zinapoamua kukupigania, hizo ni mbingu zinapiganiaga waombaji. Ningetamani muwe waombaji leo wote hapa ndani. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? You must pray. Yaani lazima uwe muombaji. Haya ndio maombi yangu.